Sisi tunaishi Burat na tulikuwa tumetoka kwa sababu ambayo tulikuwa tumevamiwa. Tumerudi last week, jana usiku naye tumevamiwa, mali yetu imechukuliwa, watu wetu wamejeruhiwa na kuna pia kifo, watu wamekufa. Hiyo kitendo, kuna watu ambaye wanapanga mpango ya sisi kutoingia Burat, na hiyo maneno haitakuwa. Sisi ni wakaja huko na hakuna mara tutatoka Burat. Burat ni kwetu. Sisi tunataka serikali iingilie mambo, kwa sababu sio mara ya kwanza wala ya pili sisi kuongea kwa mifugo yetu kubebwa, watu wetu kuuawa na hakuna hatua inachukuliwa. Mimi nataka kuambia CS ya Interior Murkomen lazima ifanye operation hapo, kwa sababu watu kila siku nasema ifanye operation na hakuna kitu inachukuliwa. Ile kitu mzuri ambayo itamaliza hiyo kazi ni kuwekwa operation kwa hii watu mandugu zetu ambayo tunaishi na hawa watu wa kutoka Kipsing na Samburu East.
Hii area ya Isiolo ni area ya jamii yote, watu wengi nakaa, lakini kuna baadhi ya watu ambaye wanatumia Wasomali wasiishi katika Isiolo, hasa mahali walikuwa wanaishi Burat, wasikae. Na hiyo maneno ni waizi wanafanya, lakini nyuma ya waizi iko siasa. Watu yangu jana nafamiwa hapa Burat, watu sita najeruhiwa, mtu moja na uawa, gamia sita na kufa, tisa najeruhiwa. Sasa hapa katika nchi yetu hakuna kabila kubwa kuliko kabila ingine. Sasa serikali yetu tulimwambia mara mingi, commissioner, county commander, zote tulimwambia mara mingi, shukueni hatua. Hawa hapana shukua hatua. Msije mkasema fulani nafanya, fulani nafanya, fulani nafanya. Tumeshindwa kukaa na amani, wanajijua na serikali mwenyewe inajua. Serikali iko na CID, serikali iko na special branch, serikali iko na kila kitu, iko na polisi. Kitu gani serikali hapana jua? Sababu gani serikali hapana chukua hatua?
Mimi kwa jina ni Idla Hassan, Secretary General Somali Council of Elders. Yangu ni machache, na kusema kweli jamii yetu ni jamii ambaye wanapenda amani, jamii ya utulivu, sio jamii ya kuvamia watu wowote. Burhad yote ni yetu. Jamii walikuwa wanakaa salama na vamiwa saa 3 ya usiku. Saa 3 ya usiku wakiwa ndani ya mali yao, wakiwa wanataka kujipumzisha baada ya malisho ya mchana mzima yote, wanataka kujipumzisha, wanavamiwa. Na kuvamiwa ni kujaribu kuchukua milango yote sita, ngamia milango sita yote ilisanywa pamoja na chukuliwa. So hii kitu mara mingi umaskini, mayatima imezidi kwa jamii yetu, na hii malalamiko tumelalamika mara nyingi. Jua sasa imewaka, uhaba wa nyasi pale walikuwa wanyama yote imeanza kuisha, sasa tunarudi Burat, na hapo ndio pale malisho sasa imebaki na ngamia zote sasa zinaelekea huko. Serikali tulimwambia ya kwamba sisi tunarudi kwa sababu wakati saa hii pale tulikuwa tunakula malisho, kwa sababu malisho tunafanyanga kitu nango ya rangeland management, hatuwezi kula kiholela. Pale tukimaliza tunarudi pale ile ingine. Hii ni wakati ambaye sasa tunaelekea mwezi wa 7, mwezi wa 8. Hii ni wakati sasa tunarudi kukula area yetu ya Burat. Kwa hivyo hii ni kitu ambaye tayari tumeambiana ya kwamba sisi tunarudi huko, na hata ile wananchi tuko na hao pamoja Burat, wanajua sisi wote ni watu wa kuishi pamoja Burat. Mnajua Burat yote ni ile majamii wanaishi huko inajulikana, so huwezi kuzuia kufunga mlango kwa wengine. Sasa sisi tunaona kama sasa tunafungia milango, na hiyo ni ardhi ambayo tunajulikana identity yake.
Yale mimi nimeshuhudia leo mahali ambaye hiyo maafa imetokea, mahali hiyo shida imetokea, ni kitu ambaye ya kuastajabisha, ya kwamba hapa mahali ambayo shida imetokea sio mbali na hii town ya Isiolo, ikiwekwa kilomita 10 kama ni nyingi, na ni aibu kubwa ya kwamba kama county hii ama national government ama county government wanajua kitu inaitwa aibu, ni wananchi kuvamiwa na wananchi kiasi wengine ambaye wanaenda wanakuja bila shida yoyote, wanavamia watu wakiwa na usalama, wakiwa hawana shida wowote, na kujeruhi watu kiasi na kuua mali ya watu kiholela.
Na serikali iko na kila kikosi na nguvu iko hapa. Kwa hivyo sisi hatu mkono kwanza, usalama yetu iko kwa mkono ya Mwenyezi Mungu, haiko kwa mkono ya mtu, lakini hii serikali ndio iko na responsibility achunge hii wananchi ambaye inaishi ndani ya nchi yake, aishi na mali yake usalama na roho yake usalama. Yeye ndo ameaba kuanzia rais mpaka governor mpaka mtu ya mwisho ambaye anafaa ungo ya serikali. Tunataka serikali aamuke, atatue hii shida. Serikali yako na nguvu ya kila aina, kwa sababu wakati hata Rift Valley imetokea shida, serikali amefanya nini operation ya kila aina. Sasa hii watu wamekuwa na usalama. Kwa hivyo sisi tunataka usalama, hatutaki vita, lakini tunataka.